Badi. Sasa baadaye maamuzi alikosa yule mwenzetu, sababu ile familia sasa mimi nilikuwa na wenzangu sijui nani na nini. Sasa tujenge tumalizie tuendelee, lakini ikawa imeshindikana. Jambo hilo lazima tulifanye kwanza, la kwanza, yani la muhimu zaidi. Yani mimi mwenyewe hadi leo msimamo wangu ni ule ule, lazima tuwe na jambo la kuingiza 200 500. Kwa hiyo mimi niseme tu 360,000 mimi nitaka nitafute hadi mwisho wa mwezi, tuweke kabisa na time frame kabisa, ili tulipe tupazuie, unaona. Lakini pia na nitaelezea jinsi mimi ninavyoona maono yangu, lakini ni kwamba tukishalipia tayari tutaangalia nini kinahitajika. Wadau wengine waongeze kitu fulani, tutatafuta pamoja wote, ili ile biashara tuifanye nini, tuifungue. Yaani biashara sio kama vile tunavyofanya mambo mengine. Biashara takiwa ijiendeshe yenyewe, tumlipe mfanyakazi, tulipe umeme. Bwana labda mmekwama kwenye pango, kitu gani kitokea, tutaangalia namna kufanya nini ya kusaidiana. Kwa mimi cha kikubwa sana hicho, nafikiri katibu ndio mfuatiliaji mara nyingi. Leo tarehe 20, tuombe Mungu tu, tuombe Mungu muda mfupi, lakini mimi natamani jambo la muda mrefu sana. Tarehe hadi mwisho wa mwezi ikiwezekana tulipie pale. Tukishalipia tukifunguliwa pale tukabidhiwa, kwanza ni rahisi tu, ni kioo, ni kiti, ndio vitu na mashine, ndio vitu vikubwa pa kuanza pale. Kwenye badangu na kitu fulani cha kusubiria watu wawili ninacho, kile pia nitawapa ili tuanze nacho. Sasa tukifanikiwa kuanza, rahisi kuboresha. Sasa tukatembea tembea sehemu tukapata mdau kwa 200,000 au mimi nimekuta 300,000, jamani hapa tuboreshe kitu fulani, tutakuwa tunafanya nini? Tunaboresha.